Haya, asante sana wapendwa, ni wakati mwingine nawakaribisha katika chaneli hii. Na siku ya leo jinsi mnavyoona tuko na wageni na kila mmoja wao anaweza kujitambulisha. Waanza kujitambulisha ndugu.
Jina langu naitwa Daniel Muteti mwana wa David.
Nashukuru sana na mimi naitwa Steven Mutiso. Asante sana.
Katika siku ya leo kuna mambo ambayo ningependa tuweze kuyazungumzia, na kabla hatujaanza kuzungumzia mambo hayo, ningependa tupate kuomba ndiposa tukaweza kuingia katika mada ya siku ya leo. Tunaomba. Anayestahili sifa na utukufu, tukushukuru maana umekuwa nasi, umetulinda tangia tulipoagana hadi wakati huu. Tutakapokuwa tukichambua mambo ambayo yanaendelea katika dunia hii, uwepo wako uwe nasi katika jina la Yesu nimeomba hata kuamini. Amina.
Amina.
Nakukaribisha sana ndugu Steve.
Kwanza nimeshukuru sana na nasema ni shukurani kwa Mwenyezi Mungu, na pia tunakaribisha kila mmoja ambaye atasikia haya majadiliano, Mungu aweze kumbariki sana. Mimi ningeweza kuwahoji, na hii kuwahoji ni tutaweza kutumia neno la Mungu tukaweze kuangalia mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa sasa, ambayo watu wengi wamejiuliza maswali, ni nini haswa kinachokuwa kinaendelea, ama ni mambo mageni ama ni mambo ambayo yalitabiriwa kwa maandiko. Juu watu wengi kama wangeweza kusoma Biblia, juu hawangeweza kuwa na wasiwasi na hii mambo ambayo ingetokea ama kujiuliza maswali ingetokea ni kwa sababu gani, kwa sababu imeandikwa na wangeweza kuyafahamu. Mimi ningeweza kukuuliza kwa mfano, unaielewaje hii jambo ambayo linaitwa LGBTQ? Ni LGBTQ ama ni nini?
Yes.
LGBTQ.
Yes, LGBTQ.
LGBTQ wewe unaielewaje? Kwa sababu watu wanaiona ni kama wao tu wanasema ni kitu kibaya, ni kitu hakifai.
Oh, wanaona ni kama kitu ya kawaida, wengine wanakubali, wengine wanapinga.
Ni kitu kuna wengine wanasema hii jambo nayo ni mbaya, lakini kwa undani sasa tukichunguza kwa maandiko ni mbaya kiaje? Kupitia kwa maandiko sasa. Unaweza kuelezaje?
Haya. Asante sana Brother Steve kwa swali njema.
Ehe.
Na hili ni swala ambalo limeleta mtafaruku katika ulimwengu wa kisasa.
Ni kweli kabisa.
Maana imetokea jambo hili na alichaanza sasa.
Aha.
Jambo hili limezua mazungumzo katika ulimwengu wa kisasa zaidi katika nchi yetu ya Kenya, katika nchi ya Uganda. Tumeona kwamba mapresident ama viongozi wakiongelea jambo hili, tunaona kwamba koti inapitisha jambo hili na definition ya hili jambo LGBTQ ni lesbianism, gayism, bisexual, transgender queers.
Mhm. Ndio. TQ.
Kumaanisha kwamba lesbianism na gayism inakubalika. Sasa ningependa tuingie katika maandiko, tuone katika maandiko, je, Mungu alikubali jambo hili?
Ndio.
Maana katika Mwanzo, tukiingia katika kitabu cha Mwanzo, msomaji wangu, kitabu cha Mwanzo,
Kitabu cha Mwanzo. Ehe, tunaweza kuingia hapo.
Kitabu
tunaposoma kitabu cha Mwanzo, mstari ni wa kwanza,
Mstari ndio wa kwanza.
ningependa mnisomee mstari wa 27.
Mstari wa 27.
Mwanzo 1 mstari wake ni wa 27.
Tabia
Biblia andiko takatifu linasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
inasemaje? Ndio. Ndio.
Twende.
kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamke
Mhm. Mhm.
aliumbwa.
Mhm.
Niendelee?
Inasema hivi.
Ama nikusomee.
Nisome 27.
1:27 inasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba,
Inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Mungu akaumba mwanaume na akaumba mwanamke, maana alijua kwamba mtu mume hawezi kuishi na mtu mume, bali mtu mume anafaa kuishi na mtu nani?
Ndio. Ehe.
Mke.
Mtu mke. Lakini katika ulimwengu wa kisasa ndio maana unaona shetani anataka kubadilisha uumbaji wa Mungu, jinsi Mungu alivyotaka kwamba mtu mume anafaa kuwa na mtu mke. Lakini ulimwengu wa kisasa wanataka kubadilisha, kumaanisha wanapingana na nani? Na Mungu. Je, Mungu amewahi waonya watu wasifanye jambo hili? Katika kitabu cha Walawi. Walawi mlango wake ni wa 18 mstari wa 22.
Kitabu cha
Je, Biblia inasema aje kuhusu jambo hili?
Kitabu ni cha Mambo ya Walawi
Mambo ya Walawi 18 mstari wa 18 22.
18:10.
18:18, 18:22 inasema,
Nasema
Usilale, inasema usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke.
Mungu anasema kwamba usilale na mtu mume mfano wa kulala na mtu nani? Mtu mke.
Mwanamke, yani ni mwanamume kwa mwanamume.
Yaani mwanaume kwa mwanaume. Mungu amefanya nini? Amekataa.
Amekataa.
Ehe, endelea.
Inasema ni machukizo.
Hayo ni nini?
Ni machukizo.
Ni machukizo.
Machukizo
Na mambo ambayo ni machukizo, bila shaka watu wote hawa wataletwa katika siku ya nini?
ya hukumu.
Ya kiyama. Na wao wote watafanya nini? Watangojea moto. Je, ni ukweli ama ni uongo? Katika kitabu cha Ufunuo, wale ambao wote wanafanya machukio.
Na mimi na hapa inazidi kusema 23.
Naendelea.
Wala usilale na mnyama yeyote
Wala mtu asilale na mnyama yeyote. Hiyo inaitwa bestiality.
ili kujitia unajisi kwake,
Ili kujitia unajisi kwake.
wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye. Ni uchafuko, yani mwanamke asisimame.
Yaani asisimame kulala na nini? Na mnyama. Kama dunia ya sasa unaona kwamba wanawake wanalala na wanyama. Unasikia amelipwa pesa, hela fulani, kiwango cha hela fulani, anaenda kulala na umbwa.
Kalale na mbwa kama mbwa.
Hii ni jambo ambalo linashangaza sana kwa sababu unapo ni kama yani huyu mbwa ni kama ni kufunza mbwa.
Ndio.
Ni kama ni mbwa ni amefunzwa kufanya hiyo kitendo.
Ndio.
Ndio yeye anafanya
Kusimama ya huyo mnyama.
anasimama mbele ya huyo, anasimama mbele ya huyo mnyama, na huyo mnyama anaelewa chenye atakuja kufanya.
Naam.
Sasa kwa hivyo tunaweza kuona vile dhambi ambayo na venye iko na uzito siku hizi za mwisho.
Naam. Naam.
Juu sasa mnyama kama anafahamu, anafunzwa mpaka anafahamu kitu kama hicho. Sasa unaona hapo sasa imekuwa ni balaa tena.
Inakuwa ni balaa.
Imeingia shida
Aha.
Na tumesoma kwamba huyo ambaye anafanya jambo hilo ni machukizo kwa nani?
hizo kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa Mwenyezi Mungu. Je, wachukizao, je, sehemu yao wapi? Katika ufalme wa mbinguni ama wanangoja moto?
Wanangoja moto.
21:8 kitabu cha Ufunuo 8.
8.
21:8 kitabu ni cha Ufunuo.
Naam.
21:8 Ufunuo.
8 inasema
Biblia Takatifu inasema mbali waoga na wasioamini na wachukizao
waoga, wasioamini, angoja na akina nani?
na wachukizao na wachukizao
Na akina nani? Na tulisoma yule ambaye analala na mtu mume mfano wa kulala na mtu mke ni nini?
Ni machukizo, ni machukizo.
ni machukizo, na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu
Na wauaji, na wazinzi, na wachawi, wote hao hadi waabuduo sanamu,
na waongo wote kabisa.
na waongo wote,
Nabii.
Sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto
sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
na kiberiti.
So watu hao wote ambao wanafanya machukizo na ambao ni waongo, wote sehemu yao iko katika wapi? Ziwa lile la kiberiti wakalo nini?
Liwakalo moto.
Moto. Na tumesoma katika Biblia hiyo mambo ya Walawi imesema kwamba wote walalao na mwanaume mfano wa kulala na mke, hiyo ni machukizo.
Machukizo.
Je, Mungu aliona mambo haya yatakuja kutokea katika ulimwengu ama mambo hayo yaliwahi tokea katika ulimwengu? Unapoingia katika kitabu cha Mwanzo 19 unapata kwamba kulikuweko na wakati wa Sodoma na Gomora.
Ndio.
Wanaume walifanya, there is something what we call sodomy. Wanaume walilala kwa wanaume mfano wa kulala na mke. Mungu alifanya nini? Alishusha moto ukachoma mji wa Sodoma na Gomora, akauharibu mji wa Sodoma na Gomora.
Akauharibu.
Ndiposa unaposoma katika kitabu cha Petro wa pili, usome mlango wa 4 mstari wa 4, mlango wa 4 mstari wa 4, mlango wa pili mstari wa 4 inasema kwamba Mungu akauharibu Sodoma na Gomora iwe ishara kwa ambao watakuja baada ya hayo. So ikakuwa kama ishara. So ilipokuwa kama ishara kwetu sisi, je, mambo hayo yakisha tokea, Mungu ataleta moto? Tumesoma kwamba wote hao wanaenda wapi?
Motoni.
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 Na ilifika mahara sasa nataka uingie katika kitabu cha Warumi.
Warumi
Warumi nataka unisomee mlango wa kwanza mstari uanzie wa 20, tukiteremka tujue, je, mambo haya yalionekana kana kwamba yatakuwako katika ulimwengu, na ni nini ambacho kitafanya mambo haya yatokee katika ulimwengu? Anzia 20.
1:20.
Naam.
Warumi, kitabu ni cha Warumi 1 mstari wake ni wa 20.
1:20 nasemaje?
Biblia inasema kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika
Inasema
Kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru.
Ni hapo tu.
Hiyo ni 20, hiyo ni 20. Niendelee.
Inaendelea kusema kwamba tunapata Biblia inasema kwamba watu hawakuwa na udhuru baada ya hata ya Mungu kujifanya nini? Kujidhihirisha kwao. Wakafanya nini?
Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Hawakumtukuza.
Walipokataa kumtukuza Mungu, mioyo yao yenye ujinga ilitiwa nini?
Ilitiwa giza.
Mioyo yao ikatiwa giza.
Ilitiwa giza.
Wakijinena kuwa wenye hekima walipopumbazika.
Wakijinena kwamba wenye hekima wakapumbazika. Twende.
Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu.
Sasa kuna jambo nataka mulishike hapo. Number 1, Mungu akajifunua kwao.
Wakaubadili.
Wakati Mungu alijifunua kwao, hawakumtukuza kama yeye ndiye nani? Ndiye Mungu. Maana mambo ya Mungu yalikuwa dhahiri kwao kama ulimwengu wa kisasa, mambo ya Mungu ni dhahiri kwetu sisi. Sasa watu hawa walipomjua Mungu hawakumtukuza kama yeye ndiye Mungu. Walipokataa kumtukuza kama yeye ndiye Mungu, mioyo yao yenye ujinga ilitiwa giza.
Ndio.
Wakajinena kama yaani wameerevuka. Wakapata sasa wamekuwa wapumbavu zaidi.
Zaidi.
Wakaubadili utukufu wa Mungu asio na uharibifu kwa mfano wa mwanadamu. Je, katika ulimwengu wa kisasa kunaye mtu anajifananisha na Mungu?
Wako.
Kweli kweli kweli.
Wako wengi, wengine unasikia ni Makristo wametokea, manabii hata wa uongo, na kuna mtu ambaye anajitukuza kama ni Mungu.
Kuna huyu
Na hilo somo ni somo ndefu, lakini kwa sasa tutakuja kuwaletea somo hilo kwamba kunaye mtu anajitukuza kama nani?
Kama Mungu.
Kama Mungu.
Ndio.
Mtu huyu anapojitukuza kama yeye ndiye Mungu, tutakuja kufanya somo lingine tujue, je, huyu mtu ni nani ambaye anajitukuza kama yeye ndiye nani? Ndiye Mungu. Haya, tunaendelea verse 23.
sikuwa nimemaliza hiyo 22. 23 haikuwa imeisha. Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo.
Tuende. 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 Tuende 26.
24 sasa.
26.
26 inasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Hivyo. Tuende.
27 Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili wakawakiana tamaa waume wakiyatenda yasiyopasa.
Inasema hivyo Mungu aliwacha wafuate tamaa za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Yaani matumizi ya asili, maana tuliposoma Mwanzo tulipata Mungu aliumba mtu mume na mtu mke.
Ndio, kweli kabisa.
Akijua kwamba mume anafaa kumuingilia nani? Mtu mke. Lakini wanawake tunaona katika ulimwengu wa kisasa, tembea katika ma university ndio utaona mambo. Utapata kwamba hata ma college, hata imeingia high school, hata juzi nimeona ikifunzwa katika madarasa.
Na mashule makoleji,
So yani mtu msichana anaoana na msichana, wakaubadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo nini?
CBC mifumo.
Ya asili.
Ya asili.
Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili wakawakiana tamaa. Hata wanaume wenyewe wakati waliubadili utukufu wa Mungu kwa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa mtu aliye na uharibifu, hata wanaume wenyewe wakawakiana tamaa, wakaacha kutumia matumizi ya asili ya mke, wakaingia katika wakawakiana tamaa wao kwa wao.
Hiyo yote ni ushetani na iliweza kutabiriwa
Hiyo yote ni ushetani. Ne.
Yosova
Ndio sasa siku za mwisho tutakapoyaona mambo haya yakitimia.
Naam. Naam.
Kwa yule ambaye atakuwa ni msomi wa Biblia atakuwa anaweza kufahamu tuko katika siku za hatari.
Naam. Naam. Siku za hatari.
Na mtu ambaye anajua kusoma majira, unajua yeye hakuangi kwa hatari, anakuanga
Hapana.
amejipanga
Amejipanga.
anajua msimu huu ni msimu wa mvua, kwa hivyo nafaa kuwa na mbegu, nafaa kutayarisha shamba hivi na hivi.
na mbegu.
Lakini yule ambaye hawezi akafahamu, mvua itakuja inyeshe, hajawahi nini palilia shamba yake, hajawahi kuweka manua, yeye hakuwa anajua ni wakati wa gani. Lakini wale ambao watakuwa ni wasomi wa Biblia wataweza kufahamu mambo haya na wataweza kukaa vile Mungu anavyotaka. Kwa hivyo Yesu kurudi, kwa sababu hakuna mtu anayejua siku atakayokuja. Wakati atakapokuja atapata mtu ambaye amejipanga.
Kwa kuongezea hilo, unaona ni katika kitabu ni cha Hosea, ni Hosea inasema watu wa Mungu wanafanya nini?
Ehe,
Wanapotea, wanaangamia kwa kukosa maarifa.
kwa kutofahamu maarifa.
Wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ni Hosea
Hosea 4:6.
Kweli kabisa, watu wanaangamia kukosa maarifa.
4:6.
Hosea 4:6 inasema hivi.
Nasemaje? Nasema ile sita.
Inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Bas. Kwa hivyo hatupaswi kuzisahau sheria za Mwenyezi Mungu. Tukizisahau Mwenyezi Mungu atatusahau na atasahau hata na watoto wetu.
Kwa hivyo hiyo itakuja kwa sababu ya kutosoma neno, ndio utasahau.
Ndio maana kuziasi zile sheria.
Na mtu ambaye si msomi wa Biblia hawezi akazijua. Kwa hivyo tunafaa kuwa ni wasomi wa Biblia ndio tukaweze kujua mipango ya Mungu mwenye ile ametuwekea tukae.
Na kuna kitu ingine Biblia inaendelea kuelezea katika hichi kitabu cha Warumi baada ya watu kubadili matumizi ya asili. Usitanie kwamba ni huyu mwenyewe anafanya, hata wewe ambaye unaidhinisha mtu huyo kufanya hiyo, hukumu yenu ni moja. Nikusomee mlango wa 32 nasema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hao, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendayo. Mwenye unakubaliana hata na hao ambao na mambo ambayo wayatendayo, hata wewe ngojea moto. Je, Mungu alisema watu ambao watafanya mambo kama haya, hukumu yao katika ulimwengu huu ni gani? Mambo ya kutenda ushoga, Mungu alisema hukumu yao ni gani? Kitabu ni hichi cha Walawi 20:13. Walimu wangu, Mungu alitoa hukumu juu ya watu ambao wanayatenda mambo haya katika kitabu ni cha Walawi 20:13. Anasema hivi,
Walawi 20:13.
inasema tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alivyolala na mtu mke, wote wawili wafanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Watu hao wote watafanya nini?
Watauawa.
Watauawa na damu yao itakuwa juu ya nani? Juu yao.
Yao.
Na Mungu hakika atawaua ambao wanatenda mambo kama hayo. Na hii ni thibitisho kwamba dunia imefikia nini? Imefika mwisho.
Imefikia mwisho.
Ya mwisho ni siku zile za
Na Mungu mwenyewe wakati wa Sodoma na Gomora alisema, nitateremuka nikaone jinsi machukizo yanavyoendelea wakati wa Sodoma na nini? Na Gomora.
Na Gomora.
Na aliposhuka akaona ukweli ubatili uliokuweko katika Sodoma na Gomora, alituma malaika wakamwokoa Lutu ambaye alikuwa ni mtumishi wa haki, akaokolewa. Maana hata kama alikuwa katika machukizo, yeye aliendelea kumtii nani? Kumtii Bwana.
Kumtii Mwenyezi.
Hata sisi wakati wetu, wale ambao watamtii Bwana, wale ambao watabaki wanadumu katika kweli ya Biblia na wasimame na Biblia kama Shadraka, Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego pale Babeli. Vijana walisimama na haki ya Mungu ikadhihirika. Wale ambao watasimama katika Biblia, Mungu na yeye hata waacha wapotee pamoja na wasioamini ama na wafanyao machukio, atawaokoa siku hiyo ya uangamizi.
Kadhirika kabisa. Atawaokoa, atawaokoa siku ile ya uangamizi.
Hiyo ni moja wapo ya mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa kisasa, yameleta laana katika dunia hii. Na dunia imelaaniwa kwa sababu ya watu wanaoikaa na machukizo ambao wanafanya nini? Wanayatenda. Wapendwa,
Mimi naona ndio tumeanza, kwa hivyo Naona tukimalizia hapo tutaendelea tu na kuwaletea mambo habari zingine nyingi ambazo ni kuhusu neno la Mungu kwa yanayohusiana na matokeo ya siku za mwisho.
Wapendwa, asantini sana. Ningependa ndugu yetu Daniel akapata kutuombea. Kama analo jambo la kuongea kabla hatujaomba, aongee, aombe tumalize katika wakati wa sasa.
Ndugu wapendwa, ningependa kuwashukuru kwa kusikiliza na kufuata. Ninaamini kuwa utazidi kubarikiwa. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakuja mbele zako wakati huu tukikushukuru kwa sababu tangu wakati tumeanza na sasa tunaona tamasha yake, umekuwa pamoja nasi. Tuongoze na katika Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amina.